Hujambo mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi ambacho kinakujia kila wiki kutoka runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi kinaitwa Storyline. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita. Nashukuru sana nikijua kwamba uko hapo katika runinga yako kando unatazama hiki kipindi, na ninaamini kwamba kimekuwa cha msaada katika maisha yako, sababu Mungu amekuwa mwema kwetu, anatuletea wageni ambao wamepitia changamoto mbalimbali, lakini kwa neema ya Mungu wanaendelea kumshikilia na wanasema kwamba hawamwachi. Leo tumebarikiwa sana kuwa na mzee. Ninamuita mzee sababu ni mzee wa kanisa, lakini nikimwangalia naona tu kaa ni kijana, ninamzidi kwa umri. Ananiambia jina lake ni Samson Ndubi Nyagechi. Huyu mzee anampenda Mungu na ndio maana akakuja hapa. Elda, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante, asante.
Niambie, ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa Nyamira, Nyamira County, Ekerenyo location, lakini siku hizi ni Itibo location sasa. Halafu sub location ni Boisanga tu sub location. Village ni Getangwa.
Getangwa. Huku ndio ulizaliwa kabisa.
Hapo ndio home.
Aha. Maisha yako ya utotoni yalikuwaje? Ulisoma pale pale ama ulitoka kidogo?
Okay, nianze kwanza mimi, okay, kusaliwa kwangu. Nilisaliwa na nikalelewa na msasi mmoja. Okay, my dad, mimi ndio last born kwetu. Na msasi wangu baba aliaga kama nimebakisha 3 months nisaliwe.
Oh, kwa hivyo hukumuona.
Meaning sasa sikumuona. Kwa hivyo okay, pia tena tulikuwa na changamoto ya kuwa brought up na msasi mmoja ambaye ni single, alikuwa mama mpendwa. Okay, ni alinilea kwetu tukiwa 8 kwa idadi ya familia yetu tulikuwa ni my brothers and sisters wote tuko 8. Tuko vijana 4, wasichana 4 pia, wote wako alive.
Amen.
Lakini mama yangu sasa hayuko alive. Aliaga 06 2006 mwezi wa 9.
2006.
Sasa okay, nianze story yangu ya mambo ya kusoma.
Sasa niambie, kwa hivyo unapozaliwa huna baba?
Sina baba.
Na ulipokuwa unaona wengine pale kijijini wako na baba zao, unajua wanawafunza mambo fulani fulani, ulifikiria nini? Ulijichukulia aje?
By the way, sasa mimi niliweka upendo yangu yote kwa mama. By the way, ni changamoto kubwa sana. Hata wale pia wako kwa katika hiyo hali kama hiyo ilikuwa ilinipata. Kuna kwanga na changamoto. Maana hata kusoma kwangu pia kulikuwa ni changamoto kubwa. Nakumbuka nilisoma kwa shida wakati nilikuwa sasa nimeingia shule ya upili. Patamu nilikuwa naenda almost kwa tamu, kama ningesidi sana ningeenda nusu tamu. Ngine nilikuanga nje
Sababu ya karo.
sababu ya karo. Lakini nilijitahidi mpaka nikapata nini? Nikapata certificate ya form 4. Ngawaje hata kwa wakati sasa nilikamilisha hiyo form 4, hakukuwa, nilikuwa na arrears. Ilibidi sasa ni kuje huku Nairobi. Nikaanza sasa
Kujitafutia.
kujitafutia, nikapata nikakusanya pesa ile ilikuwa balance, nikaenda nikachiribia, nikaleta hiyo certificate.
Kwa hivyo maisha yalikuwa ya changamoto, lakini chakula cha kila siku kilikuwa kinatosha.
Ni ya changamoto. Okay. Pia kulikuwa na changamoto. Kulikuwa na changamoto. Juu unajua sasa, okay. Sasa huyo msasi alibaki, unajua ni wale hawakuwa wanajua kwanza hata umuhimu wa nini, labda yani hawakuwa wanazingatia sana sana mambo ya ukulima, labda walikuwa wanachelewa. Pia tena walikuwa ni Walikuwa wanatumia hata hii pombe ya hii ya nini.
Oh, mama alikuwa anagonga kitu kidogo.
Alikuwa anagonga.
Hata wewe ulijaribu?
Sasa nikiwa ni mdogo sasa sinajua ile ya hizo sasa si ndio ilikuwa nini?
Hiyo kwanza ndio ilikuwa chakula. Na najua kwamba kwa wakati mwingine kama mama anatumia pombe na mzee hayupo pale, hiyo familia inakuwa na njaa kiasi.
Ni kweli. Ni kweli.
Aha.
Tulikuwa na hizo changamoto.
Kwa hivyo hukulelewa kwa familia ya Wakristo.
Okay. Kwanza mama yangu alikuwa Msabato.
Mhm.
Akaoleka kwenye ni Sunday Keepers.
Mhm.
Wale wa nini Lutheran Church.
Mhm.
Nililelewa katika hiyo kanisa. Sasa 70 day nimekuja wakati nimekuja Nairobi.
Mhm. Kwa hivyo sasa ukiwa mdogo mama alikuwa Msabato lakini hakuwa anaenda.
Akikuja kwake akaoleka na Sunday Keeper.
Na ehe. Lakini akiwa pale pia ndio alikuwa anakunywa pombe.
Sasa hapo sasa alikuwa anaenda kanisa.
Lakini anaenda kanisa pia. Ah. Sasa niambie, ukakuja Nairobi, ulipata kazi gani?
Huku Nairobi nilikuja nikaingia industrial area. Hii kampuni inaitwa Softa.
Mhm.
Nikafanya department ya bottles ya kutengeneza zile machupa zilikuwa zinabeba pombe.
Mhm. Mhm.
Nikafanya hapo mwaka moja na nusu. Nikatoka hapo nikajiunga na Talani Plastic.
Mhm.
Pia okay, nilikuwa nimeingia katika Sabato nini kanisa ya Sabato sasa.
Mhm.
Kukawa na changamoto ya unaenda nini kazi, Muhindi anakuambia sasa utakuja siku ya Sabato. Lakini nilimaintain msimamo na nilikuja kuamini kumbe Mungu ni wa maajabu.
Mhm. Mhm.
Wiki ya kwanza sasa nilipofika Friday, niliambia Muhindi kesho sikuji, ninaenda church. Muhindi akaniambia kesho lazima ukuje. Hakika sikuenda.
Mhm.
Nikaenda kanisa. Wiki iliyofuata nikaenda, yani Monday ilipofika nilienda kazini kama kawaida.
Mhm.
Muhindi pia aliniita, kwa nini haukukuja? Nikamwambia si nilikwambia mimi naenda kanisa.
Mhm.
Sasa nikafikiria labda atanifanya nini?
Atakufuta.
Atanifuta. Lakini nilikuja kuamini kuna nguvu, yani kwa maombi.
Amen.
Hakuna kisichowezekana kwa maombi. Hiyo ni kitu nilikuja kuamini.
Mhm. Amen.
Tukaendelea hivyo, tukasumbuana na yeye, tukasumbuana na yeye mwezi moja. Ikafika mahali sasa akaniambia kuanzia sasa utaanza kufanya kazi usiku kila siku. Ikifika Sabato na Sunday utakuwa unalala kwa nyumba. Nikaona hiyo ni amina kubwa. Kwa hivyo sasa ile kitu nilisoma hapo, katika maombi hakuna kisichowezekana.
Amen.
Ngawacha alikuja sasa pia tena akauza hiyo nini kampuni.
Mhm.
Sasa nikatoka hapo.
Mhm. Kwa hivyo umekuwa ukitafuta tafuta, lakini pia unaangalia msimamo wako katika imani.
Yeah.
Sasa ulioa wakati gani?
Mwaka 2008 mwezi wa 8. Mwezi wa 2000.
Si 2000, 2008.
2000.
2000 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Aha.
Ndipo nilioa.
Huyu mjumba ulimpata wapi?
Ni hapa hapa tu Nairobi.
Aha. Ilikuwaje? Niambie kidogo vile mlikutana na huyo.
Vile tumekutana na yeye.
Mm.
Kwanza ni hakuwa Mkisii, ni Mwembu.
Mhm. Mhm.
Alikuwa amekuja kufanya kazi kwa kazini yangu. Sasa katika hii harakati ya kuenda kwa kazini yangu, kuenda kwa kazini yangu, tukapendana.
Mhm.
Akawa mke.
Mhm. Hukuwa umeingia kanisa wakati huo?
Wakati hiyo nilikuwa nimeingia kanisa.
Mhm.
Hapo mahali alikuwa yeye ni wale wa Sunday Keeper.
Mhm. Ulifanya ndoa?
Ati kufanya ndoa.
Ulienda tu hivi kona moja?
Kuna kitu moja ilinifanyikia nyuma kwanza, ambapo pia ilini discourage na si kupata mtu aweze kuni, yani ikani brainwash hii akili yangu sasa na mambo na ndoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, mwanzo wakati tulikuwa youth, tulikuwa tunashiriki kanisa ya Imara Daima nini SDA Church.
Mhm.
Tulikuwa tunaenda rally, tulikuwa under Makongeni District na nilikuwa na msichana.
Lakini alikuwa anasoma hapa Kenya Boli.
Mhm.
Huyo msichana tulikuwa tumeanza sasa relationship na tulikuwa tumalizie mambo na kuona kihalali.
Mhm. Mhm.
Lakini alikuwa anasoma. Sasa vile alikuwa anasoma akaniambia mpaka nimngoje afanye nini?
Amalize shule.
Amalize shule. Alipomaliza shule, ile kitu aliniambia, nikaenda kwao. Alikuwa anakaa na brother wake. Kuenda kwao, alipika chai akaleta kwa meza, akaomba. Wakati nimekunywa tu bafu tu moja tu hivi, akaniambia kuna kitu kisicho cha kawaida nitakuambia.
Mhm.
Sasa akaniambia kabla tu, okay, ndio tuanzane na wewe, nilikuwa na mwanaume mwingine pia tena tulikuwa tumeahidiana kuoa, lakini tulikuja tukakosana.
Mhm. Kuoana.
Lakini walikuwa wamechuana na ndugu yangu mwenye alikuwa anakaa na huyo msichana.
Mhm. Mhm.
Sasa eti sasa huyo mwanaume amekuja amepita kwa ndugu yangu. Sasa amesema, amekuja akamuelezea shida yenye ilifanya tukatengana.
Mhm.
Sasa imefikia mahali tumeenda extra mile.
Mhm.
Sasa tumekutana, amekuja na ndugu yangu, tumekutana, tumereconcile.
Mhm.
Unaona hiyo scenario?
Mhm. Sasa ukajikuta kwa mataa.
Nikajikuta kwa mataa.
Kwa hivyo hata kale kachai hukumaliza ukatoka.
Hata chai sikumaliza. Kwanza lakini nilijipea courage.
Uh-huh.
Nilikuwa na msimamo na ilinisaidia sana.
Uh-huh. Amen.
Maana sasa hapo najua mambo ingetendeka, labda ni hisi mnaona kwa vyombo za habari.
Eh.
Labda ningemdunga kisu, ningejidunga kisu.
Eh. Mm.
Hiyo ingewezekana.
Mhm.
Lakini nilikuwa na courage.
Mm.
Ile kitu tu nilimwambia, by the way aliniasua.
Mm.
Hata wamepangilia mambo na harusi.
Mhm.
Lakini vile aliniasua hivyo, mimi nilikuja nikamwambia ile kitu utafanya siku ya harusi unipe kadi.
Mhm. Nihudhurie.
Nihudhurie.
Mhm.
Lakini hakufanya nini? Sikuona hiyo kadi. Nikaenda nikachipea another 1 year, siongei na msichana yoyote.
Mhm.
Nikaenda kwa maombi.
Mhm.
Lakini hiyo nini kisa si kusimulia yoyote. Pengine angenisaidia hata huyu wakati nilipata huyu. Pia tena hata ningeenda nikiwa na subira, pia tena ninge organize mambo na harusi.
Mm. Hukupata kansela.
Sikupata kansela.
Ulienda ukanyamazia shida zako
Nikaomba Mungu, lakini nikachipea 1 year bila kuongea na msichana yoyote.
yeyote,
After 1 year sasa
ndio ukapata huyu.
nikapata huyo.
Alikuwa mzuri kweli.
Alikuwa mzuri.
Mhm.
Ingawaje alikuwa sio wa kabila langu, lakini nilimpenda tu.
Yes. Muliishi vizuri. Mhm. Mna watoto wangapi?
Okay. Niko na watoto watano.
Ah, unakaa kijana sana kuwa na watoto watano.
Niko na watoto watano.
Ah. Sasa niambie kidogo, ni nini kilimfanyikia? Aligonjeka ama ni nini kilimfanyikia akaaga?
Okay. Nirudi nyuma. Tuseme 2012.
Mhm.
Alianza kugonjeka katikati ya 2012 hapo. Alipata mtoto
Huyo wa mwisho.
wa mwisho.
Mhm.
Alafu sasa akaanza kugonjeka. Akashindwa kumeza any solid food.
Mm.
Imagine wakati hiyo ndio kulikuwa na shida ya madaktari. Ikabidi sasa ninampeleka usia serikali, wamegoma. Ninampeleka kwa private. Lakini sasa alikuwa amefanya nini? Alikuwa na saratani ya niko.
Mhm.
Throat cancer.
Esophagus, throat cancer.
Throat cancer.
Na haikuwa imeonekana wala kujulikana hapo awali.
Haikuwa inajulikana.
Hakukuwa na dalili.
Hakukuwa na dalili. Ni ile tu alianza tu kusikia hawezi meza chakula yote solid. Akaanza kutumia hii ya fruit.
Mhm.
Lakini pia sasa unajua sasa mtu akishindwa hata kukula sasa unajua pia anaendelea kudhoofika.
Mhm.
Na nikagundua kumbe kansa inachukuanga mtu haraka. By the way aliniachia mtoto wa miezi 8 akiaga, aliaga 2013 tarehe 28 Januari.
Mm.
Ndiye aliaga.
Mtoto wa mwisho alikuwa miezi 8.
Miezi 8.
Kwa hivyo aligonjeka tuseme kama chini ya mwaka mmoja.
Chini ya mwaka mmoja.
Ulipoenda hospitali na yeye sasa, ukaona kwamba ukaelezwa kwamba sasa huu ni ugonjwa wa saratani, na unaangalia watoto pale na huyu mama hapa, na unajua kwamba kweli maisha inaweza kubadilika. Ni nini kiliendelea katika mawazo yako?
Okay, ndani yangu kwanza nilikuwa sasa najua nimeanza sasa, okay, niseme nilichanganyikiwa. Acha niseme ukweli. Hapa uko na ugonjwa, huku kwingine yaani unashughulikia mgonjwa, huku tena unangojewa ushughulikie familia.
Familia. Ulikuwa unafanya kazi gani wakati
Wakati hiyo nilikuwa nauza maji
maji?
mkokoteni Nairobi hapa.
Kumbe umejaribu kila kitu wewe.
Nimejaribu kila kitu. Na imenitoa mbali.
Amen.
Imenitoa mbali.
Mkokoteni tu.
Imenitoa mbali.
Ulikuwa unaenda unachota pahali alafu unapelekea watu.
Ninapelekea watu. Unawapandishia kwa magorofa.
Kutokana na hayo maji ulikuwa unalisha familia.
Nilikuwa nalisa familia, nalipa nyumba, na hata nilinunua ploti.
Unalipa nyumba. Plot.
Wakiaga nilikuwa nimejenga ka structure.
Hapa Nairobi tu.
Joska.
Kutokana na mkokoteni.
Mkokoteni na maji.
Hata unajua unasema vitu ambavyo tunaona kama ni ndoto.
Mkokoteni na maji. Wale wako pipeline wananielewa. Hata kuna China wananijuanga nayo. Nikitaja watajua fulani leo alikuwa
Sasa kutokana na pesa za maji unasema ulinunua plot.
Nilinunua ploti.
Aha.
Hata sio moja. Ploti mbili.
Pesa ulikuwa unanunua na pesa ngapi? Hiyo ni kama ulikuwa unanunua na 10,000 hivi.
Hapana, ni maji, ni pesa. Ploti najua ni, lakini ilikuwa less 100.
Amen.
Yeah.
Lakini bado ulinunua mbili.
Nilinunua.
Ulikuwa unaamka saa ngapi kutafuta maji?
Hata nilikuwa silali kwa nyumba. Kulikuwa na scarcity ya maji.
Ya maji.
Hakuna kulala kwa nyumba.
Ulilala kwa mfereji.
Nililala kwa mfereji usiku kuja. Unaleta ukisupply na kuenda na kurudia.
Ukuwa unaogopa mambo ya wakora chochote?
Hapana. Na tena tulikuwa tunatoa maji mbali kia ng'ombe wakati hiyo kijiji ilikuanga.
Sasa hivyo hiyo kazi ndio ulikuwa unafanya. Sasa mke akagonjeka. Ulikuwa unafanyaje? Una mgonjwa, watoto waenda shule na bado ufanya biashara ya maji. Ulikuwa unajigawa aje?
Okay, niseme mwisho mwisho sasa mama yake pia tena alikuja akasema aende amuone. Nilikuwa nimeoa kutoka Embu. Sasa wakati alipata nafuu nikamtuma akaenda na hawa watoto wadogo na mmoja mkubwa mwenye angeenda kumfanya nini?
Kumsaidia kushika mtoto.
Kumsaidia. Nikaachwa na wengine. Sasa wakati hiyo sasa mimi ilikuwa sasa ni nachikaza. Unapata sasa akafika siku mbili ya tatu tena amesikia vibaya. Akapelekwa private huko. Kwenda huko akaraswa. Ikabidi tena niende huko. Nilikuwa naenda huko karibu karibu baada ya siku mbili. Unatuma pesa unaambiwa hii kipimo inataka pesa. Ukishatuma tena unasikia tena masaa ingine tena kuna ingine inatakikana. Lakini nashukuru Mungu juu wakati hiyo nilikuwa naona hizo pesa pia. Pia tena Mungu ni wa ajabu. Unapopata majaribu nilikuja kupata ni wa ajabu. Hawezi akakujaribu. Yaani kiasi ile huwezi fanya nini? Huwezi ukajitoa. Vile kwa Wakorintho wa kwanza 10:13 inatuambia. Hivyo alikuwa na nilikuwa nimemuona na macho.
Mungu alikuwa. Amen. Mtoto wako wa kwanza alikuwa na umri gani wakati mke wako aliaga?
Wakati mke wangu aliaga
Alikuwa ameenda secondary.
alikuwa ameenda standard 6 anaingia 6.
Kwa hivyo walikuwa ni watoto wadogo. Tuseme ni kama umri wa miaka 12 hivi, 13.
12 hapo 13.
Aha.
Kwa hivyo uliachwa na hao watoto watano, mdogo akiwa na miezi 8.
Niliachwa 8.
Ulimpelekea mtu aende kumtunza?
Okay, tulipomaliza mazishi nyumbani nilipeana soso wao. Juu mimi sasa sina mzazi yoyote ningeachia. Akarudi na wao, wakaenda Embu. Mimi nilikuwa naenda huko kuwaona. Pia saa zingine namwambia anawalete. Lakini nilimpea kwa period ya mwaka moja tu peke yake. Nikaenda nikawalete. Nikakaa nao kutoka hiyo wakati mpaka saa hii.
Wow, mpendwa mtazamaji, bado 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 usiende mbali, sababu huyu Elder anasema kwamba aliachiwa mtoto wa miezi 8 na mkubwa akiwa kidato cha 6. Lakini cha kushangaza ni kwamba ingekuwa wengine, unajua, pengine angeoa hata hiyo wiki inayofuata. Yeye akashikilia, akakaa na watoto wake, anauza matunda kulisha watoto na kuwasomesha. Na cha ajabu ni kwamba ni mtumishi wa Mungu katika kanisa lake, ni mzee wa kanisa anayemhudumia mwenzake mshiriki pale kanisani kwa njia nyingi. Sasa usiende, sababu tunakunywa tu maji kidogo, halafu turudi atuambie maisha kama hayo ni nini hasa kimemfanya akaendelea kushikilia huyo Mungu na mpaka wakati wa leo anatoa ushuhuda wake. Basi usiende. Elda, ningependa kukurudisha nyuma kidogo tu sasa. Wakati mke wako aliaga na huna wazazi, yani ni nini kilikushikilia? Ni nini hasa kilikufanya bado ukaendelea kukuwa na matumaini?
Kitu ya kwanza nilikuwa nimekomaa upande wa Ukristo. Nilikuwa nimekomaa kabisa. Hakuna sasa, okay, nilikuwa na mafungo ningesoma, ilikuwa inani encourage pia na kuconsult. Najua kama ni kanisa utakaa na mtu unaweza consult, hata pale mahali unakaa unaweza pata mtu mmoja unamconsult.
Kulikuwa na watu ambao walikuwa wa karibu sana wakati ulikuwa na shida kama kanisa lako?
Okay, kutoka hapa niseme kutoka kanisa nilikuwa nimehama hapa, nilikuwa ninashiriki huko Joska.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa sijapeleka jina huko, jina langu bado lilikuwa hapa. Sasa na nilihama kutoka 09 hadi hiyo 2012 sasa ndio nilitoka huko sasa. Maana sasa wakati nilikuwa namshughulikia akiwa mgonjwa si kurudi tena huko. Lakini kutoka hapo nilikuwa nashiriki huko. Ingawaje sikuwa nimepeleka jina. Na unajua utaratibu ya kanisa letu, unajua utashughulikiwa kama umetumia hiyo utaratibu yenye inastahili.
Kanisa. Umekuwa mshiriki. Lakini bado ulikuwa na marafiki ambao walikuwa wa karibu sana wakati huo.
Okay. Nilikuwa na marafiki walinisaidia sana. Walinisaidia na mimi nakuambia niliona mkono wa Mungu.
Sasa kwa sasa unaishi na watoto wako wote watano.
Ninaishi na watoto wangu isipokuwa yule mkubwa sasa sasa ako na kitambulisho. Sasa mwingine ako secondary anasoma Meru.
Elda, ni wewe unawapikia?
Hata hawa wasichana wadogo mimi asubuhi nawaamsha, mimi ndio ninawaosanga. Hawa wasichana wawili wadogo.
Huyo mdogo sasa ako na kama miaka 4.
Huyo wanafuatana wawili. Wengine hiyo simu ningekuonyesha picha zao. Mimi ndio asubuhi ninaamuka, ninawaosha, alafu ninawatayarisha wanaenda shule. Hata soko siwezi enda kama hawajaenda shule. Juu nikiamuka niende soko asubuhi, Nikiwaacha kwa kitanda nitakuja nipate wamelala. Kwa hivyo sasa priority lazima niwapee kwanza.
Wewe ndio mpishi kwa hiyo nyumba?
Mimi ndio mpishi. Mimi ndio nafua manguo zao. Otherwise wale niko na wao sasa watatu wote mimi ndio nawafulia nguo. Maana sasa huyo mwingine mkubwa ako standard 6 sasa.
Kwa wale wako nyumbani.
Sasa kwa wale niko na wao kwa mkono yangu sasa hivi.
Unajua mara nyingi watu husema hii kazi ni ya mwanamke, na najua unaifanya sababu mama amelala. Lakini bado ninajua kwamba sio kitu rahisi. Ni nini kilikufanya ukafikia pahali ukaamua kwamba mimi sitafute wasichana wa kazi, siharakishi kuoa, nishughulikie hawa watoto kwanza?
Kitu ya kwanza ni kupitia kwa tunaona nini? Tunaona hizi masidi. Kuna zile wale nini wasanii wametunga zile nyimbo zinaonyesha vile mayatima wanateseka. Pia lifestyle. Mahali tuko tumechangamana na watu kama mimi. Unapata mzee bibi ameaga, next day ameenda kaoa. Ukifanya comparison sasa ya wale watoto sasa wameachwa sasa, halafu ufanye comparison na yule sasa mwanamke ama mke alienda akalete, zile changamoto hao watoto wanapitia, unapata mtoto hata shule aendi, mtoto ana freedom na baba yake. Halafu sasa hata mavazi, Yeye ndiye anaamka mapema, yeye ndiye analala late. Hizo changamoto zote wakati sasa ninasiweka, ninaona haina haja, wacha kwanza watoto wangu wakue. Hata mimi nasema wacha wakue mpaka sasa wao wenyewe wakuje kuniambia sasa, dadi, hutaachwa peke yako kwa nyumba. Pia tena niko na wale wananisikilia upande wa advice. Niko na wao kama watatu hivi ama wanne.
Kwa hivyo umefanya uamuzi kwamba kwa sasa utaishi na watoto wako, uwashughulikie, uwafulie, uwapikie, uwapeleke shule.
Niko proud.
Uko proud ya kushughulikia watoto wako?
Niko proud ya kuwashughulikia.
Huwa ufikiri kwamba watu wanakucheka pengine vile unashughulika hapo?
Wao wacha waseme. Usiku ikifika mimi najua wanaenda kulala.
Na wewe unaingia kwa.
Na mimi naingia kwangu. Maisha ya watoto wangu mimi naelewa. Ninajua sasa haja yangu haikuwa mapenzi yangu. Lakini mapenzi yangu pia ni kuona hawa watoto pia wakikua wakiwa na, yani wamelelewa wakiwa pia katika zile right zao. Sote si niwe nimewatimizia.
Sasa tuseme kama yule ako shule ya bweni. Na kuna wakati pia huwa anahitaji kutembelewa, na mara nyingi watoto kama wale wanapelekewa chakula. Wanapikiwa, kama kuna mama anampikia chapati hapo na wali na vitu vingine. Nani huwa anakusaidia kufanya hayo yote?
Kupeleka na kwanza upande hiyo mimi nashukuru sana. Maana management ya shule hairuhusu wazazi wafanye nini?
Amen. Wabebe vyakula. Kwa hiyo
Hiyo sasa sina hapo hakuna issue sasa. Hako niko comfortable, hata yeye ako comfortable.
Amen. Na hapa nyumbani sasa, unajua mimi kama mama sasa nilishapanga ni nini nitakula jioni. Vile mambo yote yataendelea pale nyumbani. Ni wewe unajipangia hayo yote? Mambo ya mboga na nyanya na kitunguu na unga na kila kitu.
Wakitoka shule tuna compromise. Si wako watatu? Sasa uwanga nawaambia sasa leo tutakula. By the way, watoto wa Nairobi hawapendi kwanza ugali. Sana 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 ugali. Lakini mimi ni uwanga mimi napanga mimi peke yangu. Ingawaje hawapendi sana, lakini sana sana ni mimi ndio upanga. Saa zingine wanakuja wanasema leo tunataka kitu fulani. Unajua ukikwambia tena unajua wako na freedom. Sasa hiyo mtoto amekuja amekurukia, mwingine ametoka nyuma yako. Mwingine ako hivi. Nashukuru sana, nasikianga vizuri sana.
Alafu unawapikia.
Mimi nawapikia.
Na unapata muda wa kusoma Biblia na wao?
Na
Muda ninapata. Hata wanajua hata ma memory verse.
Amen. Kwa hivyo unawapeleka mambo ya Pathfinder na Adventurers
Sasa ni adventurous hao wawili.
hao wawili, na unawapeleka kabisa.
Tunawapeleka.
Sasa Elda, uliniambia unauza matunda na ninajua hiyo ni kazi ambayo inahitaji nidhamu sana, hasa kwa kutafuta matunda na kuyapanga na kuuzia watu, halafu kuhakikisha kwamba pia kuna stock fresh fresh kila wakati, na pale nyumbani unajua ni wewe unahitajika pale. Sasa unafanya aje kubalance mambo kama hayo? Sababu najua huwezi kufunga mapema wala huwezi kuchelewa sana, na tena yani kuna vitu vingi unaangalia sehemu zote ili uhakikishe kwamba unapata pesa, alafu pia nyumbani watoto wanatosheka kukuona na kushughulikiwa.
Kitu ya kwanza nilifanya ni kukaa karibu na mahali ninausia.
Okay.
Hiyo ni jambo la kwanza. Mbeleni nilikuwa nakaa mbali. Mahali ningeenda ningechukua kama 20 minutes kufika. Lakini nilihamia mahali sasa, hapo mahali ninausia. Sasa hapo hata mtoto anakuja tu ni dakika 2 hivi.
Kutoka kwa nyumba anachukua maembe moja.
Ni kwa nyumba. Na tena anaenda. Sasa masaa ya kuenda kupika hapo unajua tena majirani. Unajua majirani tena pia tena tunaambiwa tutengeneze legacy. Mahali nakaa na wale unakaa na wao. Ninawaambia sasa nimetoka, niangalilie. Wanajua changamoto zangu. Najua nilikaa open. Nikawaelezea. Wanaelewa. Najua pia tena kama umejiweka vizuri na wao, najua hawawezi watatake hiyo responsibility. Wananisaidia kama dakika kidogo, naenda nawapikia, nawafulia ma uniform kama wakitoka shule. Wakitoka tu shule hivi ni ma uniform kwanza nifue. Kesho wanatoka wakienda shule wanaonekana kama wale watoto wametoka kwa mama na baba.
Na baba.
Sitaki hii aibu sasa ikuje kuonekana kwa nini.
Kwa watoto wako.
Najua hata wao wakiwa shule pia tena concentration yao haitakuwa sawa.
Kuna mafungu Elda ambayo yamekusaidia sana kumshikilia huyu Mungu, sababu naona wewe uko very positive na maisha, ingawa umepitia changamoto, ni kama hizo changamoto hata hazijakusumbua sana.
Sana. Yeah.
Kuna mafungu ambayo yako kwa akili mwako ambayo yanakusaidia.
Sana. Psalms 119, 102.
Inasema nini?
Hiyo Psalms 119 inasema tumtafute na tufanye nini? Amri zake. Nimesiandika. Nilikuwa nimejiprepare, nilikuwa na excuse me kidogo.
Hakuna shida.
Kuna mafungu kadha kwa kadha nimeandika hapa.
Tafuta tu pole pole.
Inasema wale wa blessed are those who walk in the law of Lord and keeps his testimonies and see the whole heart. Waliobarikiwa ni wale wanatembea katika zile sheria za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Na pia wako na ushuhuda. Hawa ndio waliobarikiwa. Tunaposoma pia tena Jeremiah 29 verse 11. Yeye ndio nini? Pia tunaambiwa
Ana mipangilio mema katika maisha yako.
ako na mipangilio mema katika maisha yangu. 33 verse 3 inasema tumtafute, atatuonyesha vitu vilio hata zile hatujui. Hizo ndio wanga zinanipea courage.
Lakini sasa mtu anasema Mungu anawezaje kuwa na mipangilio mema wakati mke wako ameaga akakuachia watoto wadogo? Imani hii ambayo imekusimamisha hivi ni imani ambayo watu wengi wanatamani kuwa nayo.
Na wakati wanakuangalia sasa hapa katika runinga mwetu, wanashangaa ninawezaje kufikia kiwango cha huyu mzee, nami niwe na imani ya kunifanya hata nikiona changamoto nyingi sitahangaika.
Kitu ya kwanza unapopatwa na changa kama hii, kitu ya kwanza kubali imekupata. Na ya pili, ukisaanguka, si ati unaanguka na unaamuka na una move on. Juu sasa kuna yale nini ya Mungu, misali za Mungu. Hatuwezi tukafanya nini?
Tukaelewa.
Tunaambiwa tumwachie.
Hizo ni siri zake.
Deuteronomy 29:29. Anatuambia yale hajatufunulia tufanye nini?
Tumwachie.
Tumwachie. Ni kujikubali. Hiyo ndio kitu ya muhimu.
Watu katika jamii yako, ndugu zako na dada zako, wamekuwa wa msaada katika maisha yako, especially wakati huu ambao umefiwa?
Okay, tuseme kimapato wako chini, lakini wanga wananijulia hali.
Unafanyaje kubalance kazi ya nyumbani, ya kazi ya kuuza matunda na ya kanisa?
Na ya kanisa. Kitu ya kwanza ujue, chochote chenye tunafanya ni kwa utukufu wa jina la Mungu. Hata mimi last year sasa nilikuwa nasimamia singles department. Nilienda nyumbani wakati wa likizo. Uchaguzi ikafanyika, nikapigiwa simu nikiwa nyumbani. Tunajua uchaguzi ilifanyika na one of our elders. Nikamwambia sijaelewa. Lakini sasa ujue wewe ulichaguliwa kama mmoja wa wazee katika kanisa. Kuna mambo mawili kama matatu hivi ilikujia kwa akili yangu. One, nitamani chiaje kujipata nimefika kanisa saa 2 kamili. Juu sasa sisi ndio najua tuna control kanisa, mambo ya kuandaa matangazo, sisi ndio tunafaa tuwe wa kwanza, na tena mimi ndio ninafaa tena kuwa wa mwisho. Hiyo mambo ilinikujia. Wakaniuliza swali, utakubali ama utakataa? Nilikuwa nikatae, lakini nikakumbuka kuna wimbo inasema usikatae kazi ya Bwana.
Kazi yake Bwana.
Nikakumbuka hiyo. Juu nimeona kuna wakati fulani tena nilikataa, nikaona tena nini na nikujia nini ile njia sikuwa napenda. Kwa hivyo unapo
Kwa hivyo ukafanya uamuzi ufanye kazi ya kuwa mzee wa kanisa.
nifanye kazi ni kama mzee wa kanisa.
Na unafikia saa 2.
Saa 2 ninafikia.
Watoto unawaamusha.
Ninaamuka saa 11, nimeweka maji ya kuoga kwa jiko, natangulia kuoga, naamusha watoto, nina make sure wamekuwa wasafi, na huyo mwingine yeye anaenda, yeye anajiosha, huyu wa 6. Tunakunywa chai, tunaelekea kanisa saa 2 inatukuta kanisani. Na hiyo ni ushuhuda kubwa sana, hata mimi sijui, lakini hiyo ni ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu.
Na mnarudi lunch, unapika tena mnarudi kanisani.
Okay. Kanisa yetu tumebarikiwa, tunakula kanisani. Hatuendi nyumbani. Nikienda nikifika kanisa saa 2, kurudi tena ni late evening. Kama saa 1 ama saa 1:30 hivi ndio nafika kwa nyumba.
Alafu tena unaanza kupangia kazi ya wiki hiyo.
Naanza kupangia kazi ya wiki.
Kufua na kupika na kuenda sokoni.
Kufua,
Elda, ninapokuangalia ninaona ni mtu ambaye amechangamka sana.
Sana.
Yaani kama mtu hajajua hadithi yako hawezi kujua kwamba umefiwa na unachunga watoto peke yako na unang'ang'ana na biashara.
Kweli. Kweli.
Wewe sio mtu wa kiwango cha juu. Yaani sio mtu unaonekana uko na fedha nyingi. Lakini una utulivu fulani ndani yako na amani na furaha. Ni nini chanzo cha amani hii?
Kwanza ni kumjua Mungu. Hiyo ndio kitu ya muhimu. Na nimekuja kugundua Ukisoma maandiko siku baada ya siku, kila siku lazima nisome andiko moja ama mbili. Na nimekuja kupata nina grow. Siko mahali nilikuwa last year. Kabla nikae mzee wa kanisa, mahali nilikuwa wakati hiyo nikiwa kwa hiyo department ingine, mahali nimefika sasa saa hii, I'm not the same sasa.
Umeona kuna mabadiliko katika maisha yako.
Makubwa, makubwa.
Aha, umekuwa kiroho.
Kiroho.
Kwa hivyo Mungu ni wa msaada sana katika maisha yetu.
Sana, sana. Singesimama mbele ya watu. Kucontrol pulpit ilikuwa ni changamoto wakati nilianza. Lakini saa hii sasa nimezoea. Na Mungu amenipea nguvu.
Sasa kuna wazee wanaharakisha sana wake wao wanapokufa. Anasema sasa, unajua mimi sijui kufua, pia sijui kupika, tena watoto siwezi kung'ang'ana na wao. Wanaharakisha wakaoa. Na wengine wanaishi kama wewe tu, lakini bado hawajakubali. Bado wana mawazo, wengine hata unawapata wamegonjeka sababu hiyo. Ni nini ungependa kusaidia yule mtu? Yaani yale maneno ambayo ungemwambia naye yamsaidie kuishi maisha yanayofaa kama yako.
Kitu ya kwanza, asinyamazie shida zake. Asome Biblia na atafute mtu mmoja ama wawili. Najua huwezi kosa mtu mmoja mwenye mnaingiliana. Unaweza ambia shida zako na mnamalizia vile sasa unaniochi hapa. Si tuko tu wawili. Tena utaenda kuisikia kwingine. Najua mtu ukinyamazia shida zako mingi sana, yani ukinyamazia, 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 unakuja na siku mpaka na depression. Unapata mtu hata ameenda labda hata amecommit suicide ama anaenda kufanya wrong choosing. Hizo zinafanya nini? Yaani unapata mtu amejipata katika hiyo mtego.
Kwa hivyo ukiwa na shida, fungua roho yako.
Yeah.
Ambia, tafuta rafiki wa karibu, umweleze.
Tafuta rafiki wako.
Pia usome Biblia.
Na usome Biblia.
Na uwe mtu ambaye umeamua katika maisha yako kwamba sasa nimekubali kwamba changamoto limetokea, mpendwa wangu ametangulia kulala, na umove on.
Ni kweli. Now move on. Yeah.
Amen. Tunakushukuru sana kwa kupata nafasi ya kututembelea siku ya leo.
Asante.
Naomba sana siku moja nitembee pale na mimi nikule ka watermelon.
Asante sana.
Lakini pia tutakujia kipindi kingine pale kwako.
Asante sana.
Mpendwa mtazamaji, tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya huyu mzee wa kanisa Elder Samson ambaye amejitolea kulea watoto wake. Kuachiwa mtoto wa miezi 8 na mwingine wa miaka 13 na hapo katikati kuna wengine watatu. Sio kitu rahisi. Umesikia kwamba yeye hata aliuza maji na mkokoteni na hakuaibika, hata akanunua plots hapa Nairobi. Na pia kwa sasa anauza matunda. Na kutokana na hayo mambo yote ambayo yamemtendekea, bado Mungu ako mbele. Anasema kwamba yeye anajua tu imani yake na amani yake na furaha yake na vyote ambavyo ako navyo vinatokana na Mungu. Sijui wewe, pengine unapitia changamoto kidogo tu na unalia na hata unasema huyu Mungu sio wa maana katika maisha yangu. Ningekusihi ufikirie tena na ukumbuke kwamba vile ametusomea katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 unasema kwamba nina mipango mema katika maisha yako. Kwa hivyo Mungu hajakuacha. Ikiwa unapitia changamoto na ungependa kuonana na huyu mzee akueleze vile yeye ameona mkono wa Mungu, basi utatuandikia. Na tunaomba kwamba hadi wakati huo Mungu akubariki. Endelea kutazama runinga ya Hope Channel Kenya. Tuna masomo ya Biblia ambayo tunapeana bila malipo, na ukijaza na ukisoma ukimaliza unapata diploma ambayo itakusaidia katika maisha yako. Pia kama una swali na changamoto yoyote ambayo ungependa tuombee, hebu tuandikie. Sasa Mungu akubariki mpaka tuonane wakati mwingine.